Uhali gani mtazamaji wa Nyikani TV Africa? Karibu katika kipindi chetu cha Tukutane Majimboni. Muda huu zimetufikia habari ambazo zinaeleza kwamba katika jimbo la Mbeya mjini lipo jina lililochomoza tena ambalo kimsingi lilikuwa linatarajiwa na kutajwa muda mrefu, lakini halikujiweka wazi kwa namna moja ama nyingine. Jina linalotajwa kwa sasa ni jina la Daktari Mary Mwanjelwa ambaye amewahi kuwa naibu waziri katika serikali ya awamu iliyopita. Lakini Mary Mwanjelwa alikuwa mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Mbeya, na sasa jina lake limechomoza katika viunga mbalimbali vya jiji la Mbeya vikimtaja Dkt.Mary Mwanjelwa kwamba anatarajiwa kwa namna moja ama nyingine kwamba anaweza pia kuchukua fomu ya ubunge katika jimbo la Mbeya mjini. Hili ni jimbo la Mbeya mjini. Dkt.Mary Mwanjelwa anatajwa baada ya Dr. Mwakajumilo pia kutajwa kwamba wanaweza kwenda kuchukua fomu ya ubunge katika jimbo la Mbeya mjini, ambapo jimbo la Mbeya mjini mpaka sasa limetajwa majina takribani kama 12 hivi mpaka kufikia muda huu. Huyu ndiye Dkt.Mary Mwanjelwa anatajwa kwamba ataungana na majina kadhaa ambayo yametajwa hivi karibuni kwamba watachukua fomu ya ubunge katika jimbo la Mbeya mjini. Na hao si wengine bali yuko Patrick Mwalunenge ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, na sasa yuko pembeni kidogo kupisha vikao vya majadiliano ama kujadili kama ilivyo ada ya Chama cha Mapinduzi. Imetoa utaratibu kwamba viongozi ambao wapo sasa na wanatarajia kuchukua nafasi za ubunge ama udiwani ama kuwania nafasi za ubunge ama udiwani wanapaswa kupisha nafasi za vikao. Hivyo ni Patrick Mwalunenge, Dr. Mabula Michael Mahande, Wakili Sambwe Shitambala, Afrain Somba, Charles Mwakipesile, Mashaka Mbugi, Emmanuel Mwalupindi, Evans Bembeja, Ayubu Mwanjala, Joeli Mwakilembe, Dr. Steven Mwakajumilo pamoja na Dr. sasa ni Daktari Mary Mwanjelwa ambaye anatajwa kwamba anaweza kuchukua nafasi ama kuchukua fomu ya ubunge katika kuwania jimbo la Mbeya mjini, ambapo utaratibu uko hivi: majina matatu, licha ya hao wote kama watachukua fomu watawasilisha ama watasubmit katika kamati ya siasa ya wilaya, ambapo kamati ya siasa itatoa mapendekezo kwenda mkoani na mkoa utatoa mapendekezo kwenda ngazi ya taifa, na baadaye majina matatu yatarejea katika wilaya husika, na hayo majina matatu yataenda kwa wajumbe. Sema wajumbe. Yes, wajumbe jamani, wajumbe. Huu ni mwaka wa wajumbe. Wajumbe kwa sasa wanapaka mafuta. Ewa. Yes, ni wakati wao na ni wakati ambao wala haudumu. Ni wakati wao wajumbe sasa kupaka mafuta. Wajumbe baada ya kupiga kura atapatikana mtu mmoja ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuelekea katika uchaguzi mkuu ambao watashindana na vyama vingine. Lakini habari ni kwamba imetoka taarifa kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, licha ya kususia kusaini kanuni za maadili katika tume ya uchaguzi, lakini kwa sasa inaonyesha kwamba inawezekana, upo uwezekano mkubwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikapewa nafasi ya kwenda kusaini kanuni za maadili. Hivyo uchaguzi unaweza kuwepo kama kawaida. Mtazamaji, karibu kwa maoni yako. Unadhani je, majina haya ni watu wangapi kati ya wale watatu? Ni akina nani ambao unaona kwamba unabashiri kwamba yanaweza kurudi majina yao baada ya vikao vya maamuzi ya ndani ya Chama cha Mapinduzi? Lakini leo muda huu tumeona tukuletee taarifa kwamba Dkt.Mary Mwanjelwa anatajwa kwamba pia anaweza kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya ubunge wa jimbo la Mbeya mjini, lakini pia nafasi ya ubunge wa viti maalum kupitia wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Mpaka sasa bado taarifa hazijakamilika na tutawaletea baada ya kupata taarifa kamili kwamba duru zinasemaje, lakini kwa sasa duru za siasa katika jiji la Mbeya na viunga vyake vinasema ama kumtaja Dkt.Mary Mwanjelwa kwamba ni mmoja kati ya watu wanaotajwa sana kwamba wanaweza kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo la Mbeya mjini. Tafadhali karibu kwa maoni yako ama comment kwenye comment selection, na langu jina ni Gordon Kalulunga na hii ni Nyikani TV. Karibu.